Na mtazamaji wangu, karibu tuendelee na mdahalo wetu ndani ya jukwaa la KTN. Watu hapa mtandaoni wananiambia jamani, umetukatiza wakati mdahalo ulikuwa unazidi kupamba moto, lakini matangazo ya biashara hatuna budi kuyachukua. Bwana Muchiri, ulikuwa umeitikia sana Joseph akiongea, ulikuwa yani sijui unajihisi vipi? Unasema kwamba serikali imeonea kivipi?
Mimi ningependa kushukuru sana Bwana Joseph Kioko kwa sababu yeye kwa kweli yeye ni mchumi, kwa sababu mimi hata karibu nadhani yeye ni mwana matatu na mwana bodaboda. Vile ameongea maneno ambaye inatukumba hadi nimetumiwa message hapa na Her Excellency Kagure, mwaniaji wa kiti cha Nairobi, ananiambia nisalimie Bwana Kioko sana na nimwambie aendelee kutetea watu.
Kwa hivyo unajihisi kwamba watu wa matatu na bodaboda mumeonewa?
Tumeonewa, na sio tu kuonewa, tumedhulumiwa. Kwa sababu itawezekanaje ndege kama juzi nimetoka tu India juzi, huko ndege ni kawaida full capacity.
Kivipi?
Matatu zenyewe, matatu kule hizo the BRT systems kule bado wanabeba full capacity.
Naam.
Treni vile vile. Kwa nini hapa Kenya treni wamepatiwa leseni ya kuendelea kubeba kama kawaida, ndege wakafanyiwa vile vile, tena wameongezewa muda hadi usiku.
Hadi usiku sasa. Naam.
Kisha sisi kama wana matatu tunaambiwa hapana, hatuwezi. Kisha wanaendelea wanatuambia hata bei wanataka kuregulate vile tunalipisha. Alafu pande hii ingine wanakuja wanaongeza bei ya mafuta. Ningependa kuuliza hii kamati ambaye iko na Waziri Kagwe, iko na Transport Minister, hao wote pamoja na Bwana Matiang'i kwa sababu ndiye anachea hii ministers wote, waangalie wana matatu vilivyo, kwa sababu kama sasa vile wameongeza bei ya mafuta, jamani tutafanya nini?
Nilikuwa naja hapo kwa bei ya mafuta, naam.
Tunaangalia abiria wanakuja wanatuambia jamani, mkiongeza fare na nyinyi mnajua vile kuko biashara hakuna. Sasa ndio hii mnataka kuongeza fare. Hata sisi tungeomba wakiangalia, wakienda hii mikutano ya BBI, kwa kweli kuna haki. BBI watu wanakanyagana, rais mwenyewe ako kwa hiyo BBI. Wote wakubwa wote wako pale na hakuna ile inaitwa social distance.
Naam.
Kwa nini matatu tu? So sisi, hata sisi kama chama cha wahudumu wa matatu na bodaboda, kwa siku hivi hivi karibuni, kwa wiki moja ijayo, sisi tumesema hatutafanya
Mnaona mkirudi kama kawaida? Naam.
mgomo, lakini tutaamuru gari zetu zote kubeba full capacity kama sekta zingine, kwa sababu hatuoni kwa nini tugome tuendelee na hasara na tu punish, inaitwa nini kwa Kiswahili, tuadhibu abiria ambao hawana makosa yoyote, wanataka kwenda makazini kwao.
Kuadhibu.
Afadhali tu sisi tutaamua tu siku moja, tuko na mkutano wiki ijayo, tuamue kwa pamoja, asubuhi moja tuamke na tuanze kubeba abiria vile inafaa na kwa bei nafuu.
Bwana Muchiri, nitakuwa narudi kwako unieleze kama pia ndio sababu ambao siku hizi watu hata kwenye matatu hawaoshi mikono.
Ndio.
Sijui kama sasa mmeamua mtagoma, mnagoma hadi watu waoshi mikono. Juzi nilikuwa napita pita tu pale, nikaona siku hizi watu wanaingia tu, lakini nitarudi kwako. Bwana John, changamoto zipi ambazo mlipitia wakati huu wa kafyu? Ulikuwa umegusia kwamba idadi ya watu ikifikia masaa ya jioni kila mtu amekimbia ameenda zake nyumbani.
Ndio.
Kuna vyakula labda viliharibika, ama hawa suppliers ambao mlikuwa mnawaitisha vitu, bidhaa, mnasema niletee magunia 15 ya viazi, sasa inabidi supplier unamwambia alete magunia mawili.
Ni kweli na tuweke bayana. Idadi ya watu ambao tulikuwa, idadi ya sehemu ya kukaa ilikuwa sisi tuna hadi 220, lakini kwa wakati ambapo corona iliingia, Wizara ya Afya ilitupatia, ilisema lazima wapunguze idadi ya sehemu ya kukaa, na viti ambao tuliachiwa unakuta kutoka 220 saizi ni watu 84 tu. Katika mtazamo huo ukiangalia, watu waliogopa kuingia kuja kwenye sehemu za makuli, na Tayari watu wanaogopa, hawajui kama kiko salama ama sio salama. Kwa hiyo tulienda hivyo katika mambo ya kuogopa ogopa na kusuasua katika biashara, ambapo hata vile tulivyokuwa tunauza zamani sio hivyo. Tulikuwa na tamasha mbalimbali, tulikuwa na tamasha kama vile tunakuwa na karaoke pale, unakuta tuna birthday parties ambazo zinakuwa jioni, na kusema ukweli zilionekana hazipo tena, sababu hakuna mikusanyiko ya watu. Mambo ya kidogo yalikuwa tofauti katika karaoke zile na katika birthday party zile ambao tulikuwa tunafanya, unakuta tulikuwa tunauza na kuuza ni chakula.
Naam.
Ni chakula. Kile chakula kilipopungua sababu watu hawapo, pia wale waliokuwa na supply na chakula wakaumia, biashara ikawa hakuna.
Naam.
Na hakuna usidanganywe na mtu kuwa utafanya karaoke mchana. Karaoke zinafanywa kuanzia masaa ya saa 12 hadi
Ni kama vile watu wanasema mutura utamu wake ni jioni.
ni usi.
Yes.
Sasa unaona watu wanafika saa fulani ambao wanajua kuna kafyu, kwa hiyo hawawezi kuendelea na sisi, wanaondoka na hakuna mikusanyiko.
Naam.
Kwa watu walipopungua, tulienda hivyo, suppliers wakaumia sababu ni wachache wanaotuhudumia. Na sio hivyo peke yake, unakuta sisi katika wakati wa kafyu ilipoingia tulikuwa na shifti tatu. Kuna staff ambao walikuwa wanaingia mapema asubuhi saa 11:30, saa 12 tumeshafungua, tunaanza kuuza breakfast, na tunaenda hivyo hadi saa 7, saa 8. Kuna shift nyingine inaingia ya staff. Staff wakiingia wanapiga hadi saa 3. Saa 3 wale wanaondoka, wanaingia wengine ambao hawale ndio tutafunga nao saa 6 za usiku. Kwa hiyo kuna shift tatu. Wakati kafyu ilipoingia, ilibidi sasa shift ziwe mbili, na sio mbili tu. Kuna kipindi tulifanya shift moja, kwa sababu ilikuwa tunaingia saa 2, tukiingia saa 2 tunapiga kazi hadi saa, unakuta tunafika mpaka saa 11. Sasa saa 11 ni watu wanaharakisha waondoke, kafyu isiwakute karibu na mji. Kwa hiyo staff wameondoka, na wakati huo huo customers hawapo. Changamoto zikawa ngumu sababu kafyu ina limit, inakuweka kikwazo kuwa usiendelee zaidi ya hapa. Na kama ingekuwa kafyu hamna, ni kuonyesha tungekuwa tunaenda hata kama ni kweli kwa kusuasua, lakini hadi saa 6 au saa 5 tunajua sawa.
Ingekuwa ni afadhali.
Kuna wakati, kuna kipindi cha tuliona Mheshimiwa Rais alikuwa amesema kuwa kafyu ni hadi saa 4. Na
Ipo mpaka sasa ni hadi saa 4.
ilikuwa imesogezwa hadi saa 4, saa 5. Na wakati ule ilikuwa ni saa 5.
Saa 5.
Tuliona maajabu sababu biashara ilianza, watu wakawa na matumaini ya maisha. Tukaona ikifika saa 1 tunaanza season nyingine ya kuuza dina, watu wanakaa hadi saa 4 ndio wanaanza kuondoka, watu tumeuza dina. Na tukawa na shift tunaanza kuongeza kuanzia saa 5, mtu anaongeza hadi saa 4. Lakini siku alipotangaza kafyu imerudi saa 4, amepunguza.
Ikaharibu mambo.
Tuliona mambo yamebadilika, yamerudi kushoto, mambo yalibadilika kabisa. Na ikawa sasa hata watu hawana uhakika kama kesho wataambiwa kitu tofauti.
Naam, hebu tumpate Bwana Mushiri. Mushiri, utajibu langu kwanza la kuosha mikono kwa sababu siku hizi ni kama hamwangazii tena agizo la Wizara ya Afya. Lakini vile vile tupatie ile picha na taswira ya faida kabla ya korona na sasa wakati wa korona katika matatu na pia bodaboda.
Ningependa kuhakikishia kwamba wengi wetu wenye matatu ambao karibu 90% ni wale ambao madaktari, walimu, polisi ambao wamestaafu, ndio wanakuja nanunua matatu moja, mbili, tatu. Wengi wao wamekuja auctioneer wakachukua zile magari, kwa sababu hakuna vile kama sasa bei inapolipishwa namna hiyo, alafu unaambiwa ubebe watu 8, kisha unaambiwa mafuta imepanda bei.
Naam.
Kwa kweli hata ile kukimbishana kwa matatu ndio, kwa sababu kila mtu anatafuta riziki yake. Unakuta badala ya bei kwenda juu, bei inaendelea kushuka kwa sababu mnang'ang'ania wale abiria kidogo ambao wako. Kwa hivyo unakuta ile gari haitengenezi kabisa faida yoyote.
Naam.
Na pale nyumbani bado unategemewa.
Kwa hivyo sasa gari zetu zimechukuliwa na wanaitwa madalali, eh? Alafu pande hii ingine ndio polisi nao, ikifika jioni ukichelewa tu dakika 2 ama 3 wamekushika, eh? Na unajua Kenya hii ukishikwa tu kidogo ndio hiyo 2000 3 ile hauna, sijui ukauze kuku ama ufanye namna gani ndio tena utoe gari uone ama itaenda kazi kesho. Ndio maana sisi tukiangalia kwa kweli tunasema as much as hata tunaambiwa hii maneno ya kusanitize, sisi tunajaribu juu unapata tuko na sanitizers kwa gari, lakini abiria wenyewe wanakataa. Abiria wenyewe sijui iko namna gani, watu wamekuwa frustrated.
Zingine ilikuwa si sanitizer. Mwatekea tu hapo mafuta ambayo yananukia vizuri.
Hiyo ukifuatilia hiyo, unajua watu saa zingine especially watu ambao wanatumia hizi gari ndogo wanapenda kupiga hii biashara yetu ya matatu wakisema oh, tunaendesha vibaya, tunafanya nini, tuna cause jam.
Naam.
Lakini ukiangalia hata jam yenyewe kwa matatu moja kuna gari 50 ndogo.
Naam.
Kwa hivyo jam sio sisi. Kwa hivyo kila kitu kibovu kinaekelewa matatu.
Kuna jamaa fulani ambaye anaitwa Johash Chalo anasema muulize Bwana John, Bwana Muchiri kunradhi, bodaboda ni kama ilitengeneza pesa kwa sababu wakati wa kafyu ndio bodaboda zinapeleka watu nyumbani, kwa sababu sasa katika maeneo ya kuegesha magari hakuna tena magari. Kwa hivyo atuambie ukweli, bodaboda ni kama imetengeneza faida. Nitakuwa narudi kwako Bwana Muchiri tujuze hilo, lakini mtazamaji unaendelea kutazama jukwaa la KTN, na hapa katika mtandao wetu wa Twitter naona wengi wanasema 60% wanasema ndio kafyu imechangia kudorora kwa uchumi, wengine 31% inasema hapana, na wengine 8% wanasema labda imechangia. Zidi kutazama jukwaa la KTN na chukua mapumziko mafupi.